Wakati huu tena ningependa kuwakaribisha katika mafundisho ambayo niliwaahidi ya kwamba nitaweza kuleta kwenu. Mafundisho hayo ni kuhusu maisha bora ya unyumba. Niliahidi ya kwamba nitaleta fundisho la kusaidia mwanamume kujua mkewe wakati upendo unapungua au wakati upendo unashorota. Na pia kama ni baba au mama, kila mmoja ajue wakati mwenzake upendo haukai kama zamani. Najua kwamba watu wanapopendana wakiwa vijana upendo unakuwa mwingi sana, lakini baada ya kukaa kwa muda au pengine baada ya kupata mtoto mmoja ama wawili, upendo unaendelea kupungua pole pole. Sasa ni ishara gani inaweza kukusaidia wewe mama kujua kwamba mumeo upendo unapungua? Au ni ishara gani wewe mume itakuonyesha ya kwamba mkeo upendo unapungua? Kwa nini ni muhimu kujua hayo? Ni muhimu kujua hayo ili uchukue tahadhari ama uharakishe kujenga upendo ambao unapungua, ama utafute kiini kinachofanya au sababu ya kufanya upendo kufungua. Maana usipofanya hivyo, upendo ukifungua polepole, hatimaye itakuwa ni kuachana. Watu hawaachani kwa siku moja, ila ni upendo unafungua pole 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 mpaka aidha mume ama mke anabaki hana upendo kwa mwenzake. Sasa ni mambo gani yatasaidia mwanamume kujua ya kwamba mkewe upendo unafungua pole pole? Jambo la kwanza, wewe baba ukitaka kujua kwamba kama mumeo, wewe baba ukitaka kujua kama mkeo upendo unapungua, naomba usikilize mashauri haya. Kwanza, mama ambaye upendo umepungua kwa mumewe anakuwa ni mlalamishi kila wakati, ama kunung'unika kusikokwisha, kunung'unika bila sababu. Lini mume anapoingia nyumbani, mama anaanza kunung'unika. Lipi lingine? Ukiona ya kwamba wewe mzee, wakati unafika kwa nyumba, kama mama ana mambo ndani yake, ana chuki na wewe, hana upendo kwako, hata umbwa akipitia karibu anapigwa bure, kama ni paka anagongwa bure, ndio useme. Jambo lingine la tatu, wewe baba ukitaka kujua kwamba mkeo upendo umeanza kupungua, utaona ya kwamba amegoma katika lile tendo la ndoa. Anakutoroka kitandani, anaenda kulala kwa kiti, kama wale ambao wana sofa seat. Mama anatoka kitandani anaenda kwa sofa seat kulala hapo, ama anatoka kitandani mwenu, kitanda cha ndoa, anaenda kulala nyumba ya watoto. Ukiona hilo, ujue ya kwamba hii ni ishara ya kuonyesha ya kwamba ndoa yako iko hatarini. Jambo lingine mzee, unapoingia nyumbani, ukiona mama amekuwa mkimya, haongei kama zamani, yaani mazungumzo amepungua. Najua wakati ule upendo ni mwingi, mzee ukiingia nyumbani mama anaanza kuongea habari ya kule utokako, mambo kama hayo. Lakini ukiingia nyumbani upate mama ni mkimya, au kama mtu ana huzuni bila sababu, jua ya kwamba ni kana kwamba ameshindwa, huyu naye ameingia, amekuja kufanya nini? Tena ishara nyingine ya kukusaidia kujua kwamba mama hana upendo na wewe ni kwamba mchana anaweza akapika chakula akala na watoto na hakupi, na bahati mbaya ukija ukute wanamalizia, anakuambia kwamba nilikuwa nimepikia mtoto ndizi, ndio hizi tunakula. Ay. Hata mzee ana mdomo wa kula ndizi hata kama ni ya mtoto. Lakini kwa nini upike ndizi ya mtoto na hali unajua mzee anakuja? Sawa, pike ya mtoto, lakini hakikisha hata baba watoto amepikiwa chakula. Jambo gani lingine?
Jambo lingine nalo ni wakati mzee umeingia, ukitaka kujua mama anakutafuta, utaona vile anaanza kutukana watoto bila sababu. Hawajafanya kitu, anawatukana ndio wewe useme. Ukisema ama ulize ni kwa nini watukana watoto, ndio sasa aanze kupiga makelele, ndio mugombane atoroke. Ndio. Jambo gani lingine? Mzee, ukiona mke wako wakati unaingia, pengine alikuwa na chati na wenzake, alikuwa anaongea na simu na anaanza kufisa simu, hataki uione, ama hata kama hukumkuta akiongea, pengine unaona vile anafisafisa simu yake, hataki uione, huyo mama ana mambo. Pengine ana rafiki mwingine wa kando ambaye hataki umjue, na hii ni ishara ya kuonyesha ya kwamba hana upendo kwako. Kwa sababu kama angekuwa na upendo kwako kamili, hangefisa simu usiione. Gani lingine? Jambo lingine nalo ni wakati mzee umefika nyumbani. Unaona kuna desturi ya wamama wale wastaarabu. Akiona mzee amefika nyumbani, anamkaribisha, anamwambia karibu baba watoto, pole kwa kazi, habari ya kule utokako. Hayo ndio maswali ya mama ambaye ana upendo kwa mumewe. Lakini unapoingia nyumbani uone mama hajali, anaona kana kwamba hakuna mtu amefika, yani ni kana kwamba hakuna mtu ameingia kwa nyumba. Haonyeshi shughuli ya kujali kwamba baba watoto ameingia. Ukiona jambo hilo, ujue ya kwamba huyu mama upendo unaisha pole pole, na basi uchukue tahadhari ya haraka kurudisha ule upendo. Jambo lingine, kuna wengine nao unaweza kuja ukagonga mlango. Sasa mama hakujua ni nani, lakini umegonga mlango akafungua, kuona ni wewe, anaenda na kupa mgongo, hataki hata kukuangalia. Wao unaona mgongo wa mtu ndio huyo, yuaelekea aidha kitchen ama yuaelekea bedroom, hataki uone uso wake, anakupatia mgongo, kumaanisha kwamba hataki hata kukuona. Ni vile tu anakosa lugha ya kukwambia usije hapa tena. Lipi lingine? Unaweza kuona pia mama ambaye upendo umepungua, pengine ako na watoto nyumbani, hana shughuli na mume na amekuwa mkimya wakati mume yupo nyumbani, lakini akitoka tu anaanza kucheka na watoto. Anaanza kucheka na watoto. Wakati ulikuwa ndani alikuwa hana lugha ya kucheka na watoto, kwa sababu hata hakutaka uone macho yake, hata hakutaka uone meno yake. Hiyo ni ishara ya kuonyesha ya kwamba anawajali watoto kukuliko. Maana kama anabaki kusema na watoto, anapiga kelele na watoto, na wewe hakujali kuongea na wewe, basi ni kuonyesha ya kwamba upendo wake uko kwa watoto, hauko kwako. Sasa ukiona hilo, jua hapa kuna hatari. Lipi lingine? Jambo lingine ni ya kwamba wewe mzee, ukiona mke wako alikuwa anakuheshimu mbeleni, mlipoonana heshima ilikuwa ya juu sana, na mkaendelea mwaka moja, miaka miwili, miaka mitatu, ukianza kuona heshima inashuka, hana heshima na wewe, anaweza ongea lolote kwako, basi jua hapo hii ni dalili ya matengano, hii ni dalili ya kuvunja ndoa. Lipi lingine? Basi ukiona mambo kama hayo, jua ya kwamba hapa pana shinda. Sasa utafanya nini? Utaharakisha kuketi na yeye na kumuuliza, mama, mama fulani, ninaona siku hizi kuna mabadiliko fulani katika muonekano wako, namna unavyoniona, namna unavyonizungumzia, inaonekana kuna mabadiliko. Ni nini? Je, kuna mahali nimekukosea? Akwambie ndio au la. Na akikwambia ndio, muulize ni wapi nimekosa. Zungumzeni, mpatane mapema. Wahenga wanasema ama wahenga wakasema, usiposiba ufa utajenga ukuta. Usipoharakisha kutengeneza ndoa yako, usipoharakisha kurudisha upendo ambao unafungua kwa mkeo, hatimaye utakuja kupewa barua ya talaka. Hatimaye utakuja kuona mkeo anakutoroka, anaenda kwa wazazi wake. Basi mambo hayo Naomba uyangalie, kuna mengi sana, lakini nimesema baadhi ya mambo ambayo atakusaidia wewe mume kujua kwamba mke wako hana haja na wewe, ama upendo unafungua. Ni vile tu ameshindwa kuondoka, anangojea tu wewe umfukuze, anangojea mtete ndio aone sababu ya kutoka kwako. Aidha aende kwa wazazi akakae kule ndio apate mwanamume mwingine. Ndiyo sasa, hebu tuende kwa mama. Na we mama, ni mambo gani ambayo unatakiwa kuangalia kwa mume wako ndio ujue kama angali anakupenda ama upendo unaendelea kushuka pole pole? Ni nini? Ni ishara gani ya kusaidia mama kujua ya kwamba mume wake hana haja naye ama upendo unafungua? Ni nini? Jambo la kwanza, mama, ukiona mume wako anatoka kwa nyumba na hata akwambii nimetoka naenda mahali fulani, anatoka tu kama mtu anaenda choo na anatokomea mbali, njua huyo hana upendo na wewe, ama upendo unafungua. Anaweza kuwa anakupenda lakini ka upendo kidogo, ule upendo mwingi umetoweka. Kwa nini? Ni kana kwamba haoni sababu ya kukuambia anaenda wapi. Na mbeleni alikuwa akikwambia nataka mama, naenda kwa, ama anakuita sweetie, ama lolote lile atakuita. Ama anaweza kukuita jina lile la anakuitanisha na mtoto wako, kama ni Baba Kamau, Baba Kiremi, Baba Kagweria, Baba Wangari, jina kama hilo tu. Naenda mahali fulani, mama fulani, naenda mahali fulani. Lakini kama anatoka hakuambii yuaenda wapi, basi ni kumaanisha kwamba upendo wake kwako umeanza kupungua. Na ukiona hilo, basi harakisha kurudisha upendo huo, harakisha kufufua upendo huo ambao unafifia. Ndio. Sasa lingine gani? Ukiona mume wako ana tabia ya kuja usiku amechelewa. Mbeleni alikuwa anakuja mapema. Najua wakati watu wanaoana, kama kijana ama yule bwana ameoa, wiki hiyo ya kwanza anakuja nyumbani mapema. Hata kama anatoka kazi saa 10, anaweza fika nyumbani hata saa 11, hata ifiki saa 12 kama afanye mbali. Anakuja mapema kwa sababu anasukumwa na upendo wa kutaka kuona mpenzi wake. Lakini ukianza kuona anakuja amechelewa, aidha kuna mahali pengine amepata mpenzi, au hata kama hajapata, inaweza kuwa kuna mahali fulani amejicheleweza, maana anashindwa, ninaenda kufanya nini kwa yule mama na simtaki, sina haja naye. Ni vile tu uko kwa boma lake ndio hata sababu anakuja. Ukiona ameanza kuja amechelewa, usigombane na yeye. Nyenyekea, muulize baba fulani, Baba Kamau, Baba Wangari, Baba Kiremi, Baba Kagweria, ni nini imekufanya uje umechelewa? Ulipata shinda barabarani ama ni nini? Uliza kwa unyenyekevu. Alafu jambo lingine, ukianza kuona mume wako anakuchapa bure bila sababu, na mbeleni alikuwa hawezi kunyosha mkono wake juu yako, alikuwa hawezi kunyosha mkono wake juu yako, lakini sasa anakuchapa bure bila sababu, njua hana upendo kwako, ama upendo unafungua. Ndio anaweza kuwa anakupenda, lakini ka upendo kamesalia kidogo, ule upendo mwingi umetoweka. Na lazima iwe kuna sababu, na sababu hiyo ndio mama nakwambia ni vizuri uongee na mume wako kwa kunyenyekea, ili uelewe ni sababu gani imefanya upendo kufungua, ndio amefikia wakati hata wa kukuchapa bila sababu. Jambo gani lingine? Jambo lingine nalo ni anakuwa mtu ukimuuliza jambo anaongea kwa sauti ya ukali. Hata kama ulimuuliza kwa amani, anaongea kwa ukali. Sauti za ukali, si za kunyenyekea kama mbeleni. Hiyo ni ishara ya kuonyesha ya kwamba upendo unazidi kupungua kwa mumeo. Jambo gani lingine? Ukiona mume wako anafisa pesa, unamuomba pesa. Kuna jambo lingine nilisema, kuna mahali fulani, sisemi ni wapi, nilikuwa nikifanya kazi. Mama akaomba mume wake pesa. Mume kwa sababu alikuwa na noti nyingi hakutaka kutoa mama zione.
Alienda mpaka kwa choo, kutolea kule kwa choo ndiye achague kale kanoti kidogo, aidha kama ni ya 5 ama 10, kama vile nyakati hizo ni zile, kulikuwa na noti ya shilingi 5, kulikuwa na noti ya shilingi 10. Aende achague ile ndogo amletee mama. Sijui ni Mungu ama ni shetani, zote zilianguka kwa choo. Ikabidi mzee aende atafute marafiki waje wachimbe choo kando kando, na hawaambii ni nini, anawaambia nimepoteza kitu cha thamani kimeanguka kwa choo. Na yeye bado anachungulia, kuziona alikamata bila kujali, zimeshika kinyesi. Ndio. Kwa nini anafisa? Ni kwa sababu hana upendo kwako, ama upendo umepungua. Anaweza kuwa anakupenda lakini ka upendo kidogo. Lakini zamani akipata pesa anaweza kuja anatoa hata hapo mezani mnahesabu. Sijui kama wewe mama ndio ulifanya afise pesa ama nini, lakini ni vizuri kuuliza. Kuuliza ni jambo bora sana. Jambo lingine, anaweza kuwa anashughulikia mahitaji yenu ya kila siku. Akitoka pengine kazini, anapitia dukani, ananunua unga ya mahindi, ananunua unga ya ngano, ananunua mchele, ananunua mafuta ya kupikia na vitu vingine analeta nyumbani. Lakini ukianza kuona amegoma, anakuja nyumbani amesimama kama kijana, kama kijana akienda kwa wazazi. Hata vijana wengine wenye hekima ama wenye heshima hawaendi mkono mtupu kwa wazazi, hata kama hatapeleka kila siku, lakini siku moja moja anaweza kuona amenunua kitu anapelekea wazazi. Lakini kama wewe mama, mumeo alikuwa yanunua vitu samani analeta nyumbani na sasa amegoma kuleta, hiyo ni ishara ya kuonyesha ya kwamba upendo wake kwako umepungua sana. Jambo lingine, ukianza kuona anaonaona makosa kila wakati, anakuambia wewe mbona unafanya hivi, mbona wewe uko hivi, mbona uko hivi. Yaani kila wakati anakuona kama mkosaji. Yaani anakuona mkosaji kila wakati. Anakuhesabia makosa kila wakati. Hiyo ni ishara ya kuonyesha ya kwamba upendo unapungua. Sasa ukiona hilo ufanye nini? Usinyamaze. Usinyamaze. Harakisha kuongea na mume wako kwa lugha nzuri. Kwa lugha nzuri. Kwa mfano, akija nyumbani mpe chakula, muandalie chakula kizuri, muandalie chakula kizuri, muandalie hata na kinywaji. Ndio, ale ashibe. Alafu kwa unyenyekevu. Naona Biblia inatuambia Sara wa Ibrahimu alikuwa anapiga magoti mbele ya Ibrahimu, anamuita bwana wangu. Ishara ya kunyenyekea. Wewe nyenyekea kwa mume wako. Muulize baba fulani, mbona naona siku hizi hali yako imebadilika, zamani umekuwa ukituletea chakula, lakini sasa huleti. Zamani ulikuwa wewe unigombezi kama unavyonigombeza, kila saa unanitoa makosa na sijaoni na unielezi kosa langu. Ni nini? Nimekosea wapi? Niambie nirekebishe. Na wewe baba watoto nakwambia, kama mume wako mkeo atanyenyekea na akuuliza hilo, mueleze. Kama kuna makosa amekufanyia ambayo yamefanya upendo kupungua, basi mweleze. Na wewe mama ukielezwa, nyenyekea, ungama, tubu ili mfanye upendo kukua. Kumbukeni, upendo ni kama mbegu. Mbegu ikipandwa inangojea mvua. Mvua ikinyesha, ile mbegu inaota, inamea. Ikimea, kwekwe zinamea kando kando, ni mpaka sipaliliwe ama mpaka ile mimea ipaliliwe. Isipopaliliwa itaumizwa na kwekwe au magugu na itaweza kuharibika, haitazaa. Kwa hivyo upendo wako, kukua kwa upendo hakukui bure. Lazima kuna mambo mazuri mazuri mtatendeana, mtazungumziana mambo mazuri, hayo yatakuza upendo wenu na utaendelea kukua. Jambo lingine mama, ukiona mume wako zamani alikuwa anatembea na wewe na sasa hatembei na wewe, hatembei na wewe barabarani, hata mkienda kanisani anatangulia mbele ama anabaki nyuma, ni ishara ya kuonyesha upendo unazidi kupungua. Ndio.
Inawezekana pia zamani alikuwa ni mtu anapenda muongee, kupangapanga mambo ya nyumbani, lakini sasa ama unafikia wakati unaona hana shughuli ya kuongea na wewe juu ya mambo ya nyumba, hana shughuli ya kupanga na wewe mambo ya nyumba. Hiyo ni ishara ya kuonyesha kwamba upendo unapungua. Lipi lingine? Anaweza kuja mwanaume atoka kazini, anaketi hapo mezani, anawekelea miguu juu ya meza, anaanza kutazama runinga ama ni simu. Anakaa kwa simu muda mrefu mpaka masaa anafika mama anaenda kulala. Pengine saa 5 saa 6 ndio mzee anakuja kitandani. Ama anaweza kaa hapo hata mpaka alale kwa kiti. Hiyo nini? Ni ishara ya kuonyesha ya kwamba upendo unapungua. Sasa harakisha kufanya kile kitafanya upendo kufanya nini? Kurudi. Wakati mwingine pia mama, utaona mume wako kila wakati anasifu wanawake wenyewe, anasema mama fulani anafanya vizuri, mama fulani ana bidii, mama fulani anasaidia mume wake. Ukianza kuona anasifu mke wa mwingine na zamani alikuwa hafanyi hivyo, ni kana kwamba anakuonyesha we hufai, afadhali mke wa fulani, afadhali ingeoa mke wa fulani. Sasa ukiona hilo na alikuwa asemi hilo zamani, harakisha wewe kutengeneza mambo. Harakisha. Maana wahenga wanasema ya kwamba kuzuia ni bora kuliko kuponya. Zuia ndoa isivunjike, maana ikianza kuvunjika kuiponya itakuwa ni shinda sana. Tena ukiona mume wako hataki kuulizwa jambo, unaweza kuwa kuna jambo unataka na hataki kuulizwa, hataki maswali, hiyo ni ishara ya kuonyesha ya kwamba hana haja na wewe. Isitoshe pia unaweza ona mzee kwamba anaongea na simu akijifisa, hataki wewe mama uguse simu yake. Kwa nini? Kwani ina nini? Inaweza kuwa simu hiyo ina messages ameandikiwa na wanawake wa kando ama marafiki wa kando ambao hataki wajue. Ukiona hilo, jua ya kwamba upendo umepungua. Kuna wanaume wengine hata mke wake hajui pini ya kufungua simu. Na njia ukigonjeka, simu iko hapa, mama pengine yake haina moto, ana pengine haina credit. Hiyo simu yako haitamsaidia. Akijua, kama anajua pini yako, atafungua simu, aite watu wakuje kukusaidia. Ni sawa sawa na kuna wazee wengine hataki mke wake ajue pini yake ya benki. Hataki ajue. Hataki ajue. Kwa nini? Kwa sababu ana siri. Lakini wanaume wale wanapendana hawezi kuona haja ya kufisa pini ya kufungua simu ama ya benki. Hawezi ona shida. Jambo gani lingine? Mwanaume pia ukiona we mama, mume wako alikuwa anapenda kulala na wewe kitandani, alikuwa anahitaji lile tendo la ndoa, lakini sasa ameanza kugoma, anakuja analala kwa kiti, ama hata kama ni kwa kitanda, analala kando, anaelekea pande ile, anakupatia mgongo. Hiyo ni ishara ya kuonyesha ya kwamba hana haja na wewe. Sasa ukiona hayo ufanye nini? Ukiona hayo uharakishe kuzuia mboma yako isivunjike. Harakisha kuzuia mboma yako ama ndoa yako isivunjike. Nyenyekea, hata we mama, nyenyekea kwa mume. Muulize nimekosa wapi. Na we mume, nyenyekea kwa mke wako, muulize nimekosa wapi. Mutengeneze. Mambo yote yanaweza kutengenezwa kwa upendo. Mambo yote yanaweza kutengenezwa kwa kuongea. Kwa kuongea. Kuna mithali wa Meru anasema ya kwamba kwaraniria ni kuendana. Kuzungumza ndiyo kupendana. Huwezi penda mtu kama huongei na yeye. Hata mvulana akiona msichana ampende, asipoongea naye hatajua kwamba anampenda. Na we mama, ukiona upendo wa mumeo unapungua, jaribu kusema na yeye kwa unyenyekevu. Usilete magombano ati we namna gani umepata mke mwingine ndio sababu unakuja umechelewa, umepata mke mwingine ndio sababu tununulie chakula, umepata mke mwingine ndio hutaki kutembea na mimi hata kwenda kanisani. Hayo hayatamsaidia, hayatakusaidia. Kwanza utamharibu zaidi. Nyenyekea. Na ndio sababu Yesu akasema katika Mathayo sura ya 11:28 akasema, mjifunze kwangu maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Nyenyekeaneni na muongee kwa upendo, mtengeneze nyumba yenu, maana kuvunja ndoa ni hatari sana. Mume na mke wakiachana, watoto ndio wataumia, na tena mtajipatia aibu, mtakuwa na aibu ya kuvunja ndoa.
Na Mungu hapendi ndoa kuvunjika. Mungu anachukia hilo. Asante. Hebu niachie hapo nikuseme ya kwamba kama kuna mtu ana maswali, nenda kwenye channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior, andika swali lako pale na nitakujibu. Naomba pia unaweza pia kushare na wengine wajue neno hili. Kusudi langu na upendo wangu ni watu wamjue Mungu na wajue namna ya kujenga nyumba zilizo mfano wa mbingu ndogo. Pia naomba ukitaka nikifunza neno lije kwa simu yako mara moja, ninaomba usubscribe. Na ninawashukuru wote walio subscribe kwa sababu ninapofundisha neno linawafikia mara moja. Simu yangu ina watu maelfu, siwezi kutumia wote. Na in case kama umesubscribe na umeona nimetuma kwako, usijali. Ni vile sijui kama umesubscribe au la. Wale wamesubscribe kama wanaweza kunijuliza, itakuwa vema sana nisisumbuke kuwatumia. Asanteni, Mungu awabariki na watendeeni mema.